E bana, leo kwenye kiwanda cha michezo tumegubikwa na taarifa kubwa ambayo inamhusu mmoja kati ya strikers wa timu ya taifa ya Ureno lakini pia klabu ya Liverpool Diogo Jota, ambaye taarifa zake zimeanza kusambaa asubuhi ya leo siku ya Alhamis ya kwamba amepata ajali ya gari na amefariki dunia. Sasa Diogo Jota amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 28 na amepata ajali akiwa na mdogo wake ambaye pia ni mcheza mpira anaitwa Andre Silva. Taarifa zinasema kwamba kulikuwa kuna ajali ambayo imetokea na polisi walipokea taarifa hiyo ya kwamba kuna ajali ambayo ilitokea sehemu ambayo kunaitwa A5 Road kule Hispania, na ni eneo ambalo pia linafahamika kama Province of Zamora. Sasa Diogo Jota ametoka kufunga ndoa na mpenzi wake wa muda mrefu sana ambaye amepata naye watoto kwa kadhaa, na huyu mchumba wake anaitwa Rute Cardoso ambao walifunga ndoa kama wiki mbili hivi zilizopita baada ya Liverpool kushinda ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza. Amecheza kwenye timu ya Liverpool kwa takriban miaka 5 tangu pale ambapo alijiunga na Liverpool akitokea Wolverhampton, ambapo alijiunga mwaka 2020 kwa kiasi cha pound milioni 44 kama ambavyo soko lake lilieleza hivyo, na ameshashinda mataji kadhaa ikiwemo pia ameshinda kombe la ligi pamoja na FA Cup ya pale nchini Uingereza. Sasa kulikuwa kuna hiyo ripoti ambayo imeripotiwa kwamba kulikuwa kuna ajali ya gari ambayo imetokea, na hii ilikuwa ni ajali ya gari na inasemekana kwamba ni gari lake ambalo alikuwa anaendesha Diogo Jota lilikuwa kwenye spidi sana, na hiyo ndo statement ambayo ilipokelewa na kituo cha polisi baada ya wasamaria wema kupiga 112, yani ile 112, na wakatoa hiyo taarifa, na baadaye ikasemekana kwamba mshikaji wetu alikuwa amefariki na ajali hii imetokea kama kilomita 65 hivi A52 katika manispaa ya Canadilla huko Zamora, Uhispania. Huyu pia ni Portuguese footballer ambaye pia anacheza timu ya taifa ya Ureno na anavaa jezi namba 21. Lakini hata wao Wareno pia kupitia FA yao ama federation yao wameweza kuripoti kwamba wameumizwa sana na kumpoteza moja kati ya wachezaji mahiri kabisa kwenye timu ya taifa ya Ureno. Sasa anaitwa Diogo Jose Teixeira da Silva ambaye alizaliwa kule Portugal katika sehemu ambayo inaitwa Porto, Portugal. Alizaliwa Disemba 4, 1996 na akachukua jina la Jota kama nickname yake. Kama nilivyokuambia anaitwa Diogo Jose Teixeira. Sasa hiyo Jota inatokana na neno J, yani ukielezea kwa huko Kihispaniola, I mean Kiportuguese ndio inakuja hiyo Jota. Kwa hiyo ni jina lake la nickname, halikuwa jina lake halisi, ila anaitwa Diogo Jose Teixeira da Silva ambaye alizaliwa hiyo Disemba 4, 1996. So amefariki dunia akiwa na takriban umri wa miaka 28. Ikifika Disemba mwezi wa 12 alikuwa anatimiza umri wa miaka 29. Na hiyo J kama ambavyo nimekuambia Jose kwa kule Kireno ndo Jota. Kwa hiyo jina lake, hiyo nickname yake ilitokana na hiyo J. Na amecheza Pacos de Ferreira ya huko Portugal na kabla hajauzwa kwenda Atletico Madrid na baadaye akatolewa kwa mkopo kwenye klabu ya FC Porto kabla ya kusaini Wolverhampton Wanderers, na akatengeneza faida kubwa, impact kubwa sana kwenye taifa lake, lakini pia kwenye timu yake ya klabu yake ya Liverpool 2020 ambapo alihamia pale, lakini pia alicheza Portugal timu yake ya taifa kuanzia 2019 na atakumbukwa pia kwa sababu alikuwepo kwenye ile Europe squad, ile squad ambayo ilichukua Euro 2019 alikuwepo pale, na hata ile 2020 mpaka 2024 alimisi mara moja tu 2022 World Cup kwa sababu ya injury. Wanasema kuanzia 2019 ambapo ndo ilikuwa call up yake ya timu ya taifa hajawahi kumiss kwenye kikosi hicho, ila tu alikosa kombe la dunia kwa ajili ya matatizo yake ya injury, ambapo 2022 ndo mwaka pekee ambao hakuitwa kwenye timu ya taifa. Lakini pia Andre Silva ambaye ni mdogo wake na Diogo Jota ambao nimekuambia kwamba walikuwa wote kwenye ajali na yeye pia amefariki. Yeye alikuwa anacheza timu ambayo inaitwa Penafiel ya kule Portugal, ni ligi daraja la pili ya upande wa kule, umeona. Na yeye pia ameoa wiki iliyopita, unaona, yani hao wote wameoa wiki zilizopita. Diogo Jota ameoa wiki 2 zilizopita, lakini mdogo wake Andre yeye alioa kama wiki moja hivi ambayo imepita.
Sasa Diogo Jota pamoja na Andres wote walikuwa wanasafiri na gari kutokea hapo A52 near to town of Zamora Spanish. Ilikuwa ni usiku, inasemekana ilikuwa ni usiku na ndo wakapata hiyo ajali mbaya ya gari na kifo chao kimeripotiwa na of course kimetawala dunia kwa sasa hivi. Habari inazungumzwa ni Diogo Jota, kwa tunasema ni moja kati ya wachezaji mahiri sana wa mpira wa miguu ambao wataacha legacy kubwa sana duniani na ulimwenguni kote. Amefariki akiwa bado yupo kwenye piki yake. Wana Liverpool watamkumbuka kwa mengi sana, lakini zaidi ni vile ambavyo alikuwa anaonekana kujitoa na kujituma sana kwa taifa lake la Ureno pamoja na timu yake ya Liverpool. Kizuri ni kwamba amefariki wakati Liverpool imeshinda ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza pale. Kwa hiyo Waswahili wanasema kwamba Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Lakini pia Waswahili wa Kiislamu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunasema amin, na sisi wapenda soka wote tunamwombea safari yake ya kuelekea huko anapoelekea, basi ikawe ni safari njema, na wale ambao wanamchukua kama role model wakaendelee kuvienzi vile ambavyo aliviacha Diogo Jota.